Miongoni mwa mazingatio makubwa kabisa ambayo tunayapata kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojitangaza na kwamba yeye ni mwingi wa kusamehe. Narudia tena, siyo msamehevu tu, bal ni mwingi wa kusamehe. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa inni, ameanza na kuhakikisha ya kwamba uhakika wangu, uhalisia wangu, la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, hakika yangu mimi ni kwamba ni mwingi wa kusamehe. Sikiliza vizuri, ni mwingi wa kusamehe, siyo mwenye kusamehe tu, ni mwingi wa kusamehe. Lakini pia akaweka sharti, ni nani huyo ambaye ataingia katika kusamehewa tena kwa wingi? Akasema liman taba, kwa yule ambaye atakayetubia, lakini huyo huyo wa amana, na akaamini, na huyo huyo wa amila saliha, na akatenda matendo yaliyo mema, na huyo huyo thumma ihtada, kisha akaongoka. Kwa hivyo sharti iliyoingia katika kusamehewa, lakini pia kusamehewa kwa wingi, jipambe na haya. La kwanza kabisa ni utubie tauba nasuha, tauba ya kweli. Hakikisha kwamba umetubia, na tauba kwa masharti yake: achana na dhambi, juta ya kwamba umemuasi Al-Azim jalla jalaluhu, weka azma ya nguvu kwamba hutorudia tena, na kama kuna haki au amana au dhulma zilizokuwa baina yako na waja wake jalla jalaluhu zirudishe. Lakini pia tenda matendo yaliyokuwa mema, lakini pia muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amini kila anachokutaka uamini. Baada ya imani na tauba, tenda matendo yaliyokuwa mema ambayo yatathibitisha tauba yako, na mwisho thibitika katika hilo kwa tadi, ongoka, nyooka, fata amri, achana na uovu, lakini pia jipambe na yaliyokuwa mema. Allah mtukufu anakuahidi kwamba atakusamehe, sio atakusamehe tu, atakuwa mwingi wa kukusamehe. Sharti jipambe na haya ambayo ametaja katika aya hii, upate zawadi adhimu kabisa kusamehewa madhambi yako tena kwa wingi kabisa, mkono kwa mkono hadi peponi.